Hadi kaunti ya Lamu ambapo mrakibu wa eneo la Pwani John Elungata ameamuru kufunguliwa upya mara moja kwa shule katika eneo la Lamu Magharibi, kaunti ya Lamu. Hii ni baada ya kupelekwa kwa kundi la maafisa wa vitengo mbalimbali vya usalama katika eneo hilo ili kurejesha utulivu.
Amri hiyo imejiri baada ya kamishna wa eneo la Pwani John Elungata akiandamana na maafisa wa ngazi za juu wa usalama kutoka eneo hilo
Kama wale wako huko ndani wanavaa gumboots kama hii.
kuandaa mkutano katika kituo cha polisi cha Kibaoni ili kujadili hali ya usalama katika kaunti hiyo.
Kwa saa hii tusikubali kuombwa ati tuchungie hii petrol station, sijui tuchungie hii, sijui nini posho mill, sijui tuchungie hii, sijui conservancy, sijui. Hapana, hawa wana watchmen wao wa kuchunga. Wewe ni mwananchi na yule adui anayetaka kumsumbua mwananchi.
Akiwahutubia wakazi waliolazimika kutoroka kutoka makazi yao kutafuta hifadhi katika shule ya Angol kufuatia shambulizi lililotekelezwa na watu wanaoshukiwa kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab, Elungata aliwahimiza wakazi hao kurejea kwenye makazi yao.
In fact, kazi yetu ingekuwa imekwisha, tungeambiwa yule mtu alichoma ile gari ya Amu Ranch, yule mtu alichoma wale watu wa Widho, walipita hapa, walikuwa watoto fulani, tunashuku ni fulani. Hata kushuku tu, semeni tu mnashuku.
Elungata akiwahakikishia wakazi hao kuwa serikali itawasaidia kuanzisha upya maisha yao. Hata hivyo, ametoa wito kwa wakazi kushirikiana na maafisa wa usalama katika kuwakamata wahalifu hao,
Na wazee wa mtaa tupalilie ground, polisi waweze kupita na wanajeshi wakitoa wale watu ni wabaya ambao wanatusumbua. Kupalilia ni kufanya nini? Kuprovide information na kutengeneza neighborhood watch.
hatua ambayo imepokelewa vyema na wakazi hao huku wakiipongeza serikali kwa kuchukua hatua za haraka kuimarisha usalama eneo hilo.
Tukikaa hapa sana, wataleta ng'ombe ndani ya mashamba. Tuambiane tu ukweli, sisi tunajua. So bwana RC, sisi hatutaki kukaa kwenye kambi, tunataka kurudi mashambani, lakini pia tunataka tulindwe.
Usalama ulitatizika katika sehemu hiyo kufuatia shambulizi la mapema mwezi huu lililosababisha mauaji ya watu 13 wakiwemo maafisa wanne wa polisi waliofariki baada ya gari lao kulipuliwa na kilipuzi. Shambulizi hilo lilisababisha taharuki katika sehemu za Juhudi, Witho, Mashingoni, Kamukunji katika kata ya Majembeni na Bobo katika kata ya Hindi na kusababisha wakazi kutafuta hifadhi katika shule zilizoko karibu. Nikiripotia Darubini, mimi ni Zainab Said.